Kuipata. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kulikuwa na ugumu gani kwenye eneo lako katika kumkaba Clatous Chota Chama?
Aise, nilikuwa na ugumu kweli, kwa sababu sio ni mtu ambao kumwendea tu kwa kumbeza beza, hapana, sababu amecheza maligi ambayo aina mbalimbali. Kwa hiyo ana experience kubwa sana kuliko hata mimi ambao tunaokuja huko chini. Kwa hiyo cha msingi naweza kuperform katika nafasi yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na
Watu
Kocha anasema haukuanza vizuri, lakini baadaye ulirudi na ukatekeleza kile ambacho alikuwa anakihitaji. Nini ilikuwa changamoto ya kuto kuanza vizuri wakati mchezo unaanza?
nadhani kuna mipira kadhaa hivi ilikuwa kile nikiichukua inanitoka kama mipira miwili hivi. Kwa hiyo baadaye baada ya kurudi kipindi cha pili naweza nikaanza kurecover ile swala, nikaenda kumsikiliza kocha na nikarudi kwenye mchezo.
Kuna namna yoyote kunakuwa kuna ugumu endapo unakuwa unacheza kwenye pressure ya mashabiki, kwa sababu ukiangalia wamekuwa wakikuimba ukiwa na mpira, lakini pia hata kama hauna mpira?
Hilo nadhani kwa sababu ya jezi yangu, kwa sababu ukisema mashabiki, maana hata timu yetu sisi stand na mashabiki, hata sisi nyumbani huwa tukicheza nyumbani, yeye nyumbani mechi inakuwa ni ngumu. Sababu kutokana na mashabiki wanakuwa na pressure tukikosa matokeo au tukiwa bado hujapata matokeo mazuri ambayo tujaongoza, huwa kuna mashabiki ni wengi. Kwa hiyo hii ni kawaida tu. Ni kawaida kuwa na mashabiki wengi kama hivi. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kucheza kwenye mashabiki kama hivi.
Kwa haraka haraka, Side, umepokea kiasi gani?
Se.
Ungetuonyesha kidogo mambo kwa ushahidi.
Ni nyingi. Ni nyingi.
Kameramani mnapata lakini
Sasa mnapoweka maiki tutokotaje? Mnapoweka maiki kwenye hela?
Yaani hapa siwezi kujua, siwezi kukadiria.
Hela zionekane, mambo kwa ushahidi.
Zitaongea.
Siwezi kukadiria hapo kwa haraka haraka.
Lakini ni pesa nyingi sana hii.
Ni nyingi alhamdulillah.
Unarudi ukiwa na furaha.
Inshallah, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Side, kama ambavyo wameshangaa mashabiki na sisi pia tumeshangaa hivyo hivyo.
Naam.
Mchezaji pekee ambaye ameprint jezi yake. Nini kimetokea? Side peke yake ndo ameprint jezi.
Nadhani hiyo kama ni bahati, sababu unajua kuna baadhi wengine, kuna wachezaji ambao wengine hawakucheza leo. Kuna baadhi wengine jezi zao walichapisha ile, kwa hiyo napo ya leo ndio unaingia leo, maana peke yangu nilikuwa nimechapisha jina. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa bahati yangu. Na nadhani namshukuru Mwenyezi Mungu sababu na bahati siku zote inakuja muda wote.
Sawa sawa. Na imekufanya umeokota bwana.
Ni kweli. Na kweli kabisa nimeokota kweli.
Mungu amtupi mja wake.
Alhamdulillah.
Haya, bwana.
Watuondoke.